Hii mambo yote ambayo mnaongea, mimi sina shida naye, kwa sababu unaambiangwa kwamba usipigane na mbwa, uliza mwenye mbwa. Mimi sina shida na wenye kuongea, wale ambao wanapiga kelele, I'm got nothing to do with them, please. Na mimi kama huyu ambaye anaongea, mimi sina maneno nao. Unajua kuna wakati mmoja Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake waliwauliza, nyinyi mnasikianga watu wakisema mimi ni nani? Wengine wakamwambia wewe ni nabii, mwana wa Maria, mwana wa Joseph, wewe ni nabii wa zamani, wewe ni mwalimu. Akamwambia na nyinyi wenyewe mnasema mimi ni nani? Sasa wao unasikia wakiuliza Nganga umeisupport nani? Mimi ni jambo la kushangaza kwanza unapoona mtu akikwambia kwamba support government. Hawajui maana ya government ni nini na kwa nini kuwe na government, na hiyo government anakuwa kama kina nani? For example, president of the country, president wa Kenya hii tumemwajiri, na wewe kama hujui kama tumemwajiri, hiyo ni shida yako. Ule bwana tumempatia lease contract ya 5 years, na lazima respect watu, kwa sababu hao ndio matajiri wake, hao ndio wamemwajiri. Na ikiwa kama hafanyi kulingana na vile ambavyo tumeajiliana na tumekubaliana naye, mimi on my side namchukulia ni kama mtu useless ambaye hakuna chochote ambaye anafanya. Haya tu ni Kenya kwa katiba ile ambayo tumeandika, kuna ile ilikuwa ya Lancaster House tukamalizana naye, tumekuja ile ambayo sahi ambayo tuliandika 2010 ambayo inaongelelea mambo ile ambayo tunastahili kutawala naye. Simple and clear. Hebu nikuulize swali moja kabla hata tujasonga sana. Bro, yaani utafuta watu ambao wana stress kama wewe. Mimi si wa hiyo kiwango ambayo lazima unashikwa na sahani kama mbwa. Hiyo ni makosa. Wewe ni mwanaume mzima huko Nairobi. Huo kama ati ile ambayo imefanywa na Raila for that long. Ile mambo ambayo amefanywa na Raila kama mara nne. Hiyo unavuta kama ile ng'ombe ya grade. Hiyo inavutangwa na chakula, inavuta. 1998, 2008, 2018 na hii mwaka jana ambaye amevutwa tena na Ruto na kijana mdogo. Sasa hiyo tabia ndio uko naye, na nadhani hata wewe umetoka Mbondo, hiyo tabia ya watu wa Mbondo. Acha nitoke hapo, hiyo ilikuwa by the way, lakini tutaiweka maanani. Nataka kuambia hivi, maana ya kuwa na president ni nini na kwa nini watu wanachagua president? Sisi huwa tunahitaji kuwa na mabadiliko, tunahitaji president aonyeshe njia. Ile msemo ambaye anasema kwa na Kikuyu kwamba ikiwa imechechemea nini kiongozi haitafikia nyasi. Sasa hii baada ya nyinyi kuchechemea kiongozi, hata chakula kupata nyinyi ni shida. That's reality. That's why mimi kuona kwamba mimi nimefuatana na president ni ngumu. Why? Mimi sitaki mtu ambaye hajielewi. That's why nimewaambia kwamba mimi mpaka hapo tumefika, tunahitaji mtu ambaye anataka uongozi na mtu ambaye anataka kuonyesha nini ambaye anafanyika. Ili sihitaji mtu anakaa kama ile staili ambayo Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 23:13 inasema, ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, amuingii na mruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Hukumu wenu hapa duniani kale ya siku ya kiyama jehanamu. Na ndiposa Waislamu akasema mwenye kudhulumiwa na anyamaze, kama hawa ambao wanasikia wakisema kwamba Nganga nyamaza. Katika Uislamu mahali ambaye naenda, wale ambao naenda nasema wenye kudhulumiwa na anyamaze, na mwenye kudhulumu siku ya kiyama nyinyi wote jehanamu. Kwa nini wanawekwa jehanamu mwenye kudhulumiwa? Kwa sababu kama umedhulumiwa na ukanyamaza, kama vile Kasongo amekukanyanga na unyamaze, siku ya kiyama jehanamu, ama uteseke na ukikufa jehanamu kwa sababu ya ujinga yako. Kwa nini usiongee? Ukiangalia katika katiba ya Kenya, Bill of Rights, anzia article 19 mpaka 56 inazungumza mambo ya Bill of Rights. Una haki ya kuongea, una haki ya kukutana, una haki ya kutembea, una haki ya kuhoji watu. Mnasema nini kuhusu hii serikali? Hii serikali mnaona aje? Tukiangalia hii ni serikali ya wajinga, na kama hawataki kuwa wajinga, si waerevuke, uone kama tawaita wajinga. Na kama nyinyi si waizi, kwa nini pesa tunatoa na inapotea ati haipatikani?
Kwa nini mnadanganya? Ndiposa Waislamu akasema kwamba heri kafiri kuliko mnafiki. Mnafiki anakuanga na unamjuaje? Dalili zake ni tatu. Mdomo yake huongea uongo, akifanya hadi atimizi, na akikopa hata lipa. Kasongo hakai namna hiyo. Na ndiposa nikawaambia kwamba in this country, hata jana Faruku alisema, akasema sisi tunaabudu shetani. Nilikwambia hapa hivi tunaongozwa na shetani. Mkasema wewe Nganga unaongea matusi. Na ni reality. Shetani nani? Huua, shetani unyang'anya, shetani udhulumu, shetani hufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Na nyinyi wenyewe mnakaa chini, unakuta mtu mzima mwenye ndevu za white kama hizi za Nganga anasema kwamba mimi nafuata Ruto, na kama wewe unafuata Ruto na yeye ni muongo, wewe unafuata nini? Na kitabu ya Biblia, wewe ukiongea namna hiyo unaenda kanisani. Biblia inasema nini? Kitabu ya kwanza ya Zaburi, Zaburi ya kwanza inasema nini? Kubarikiwa ni kwa mtu ambaye ashiriki kwa watu ambao sio mpendeza Mungu, wale udanganya, wale uua, wale uiba na kufanya mambo sio mfurahisha Mungu. Wewe kama ukishirikiana naye unaenda wapi? Hapa duniani unakufa na njaa. Saa 7 unakunywa uji na mandazi. Ukikufa jehanamu kwa sababu ya ujinga yako. Na mimi nikikwambia hivyo unaona Nganga ni mbaya. Mimi nataka kuwasaidia. I'm just trying to save you. Najaribu kuwasaidia kwa sababu kitu ya kwanza kuna jambo ambayo iko kwenye Qur'an tukufu ambayo hiyo ndio kazi yangu nafanya, ambayo Qur'an tukufu kitabu ya inaitwa Suratul Asri inasema wal asri inna insana likusri ila ladhina amanu wa amilu salihat watu wasubiri haki watu wasubiri sabiri. Na hapa katika hii asri mwanadamu yuko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akataze na maovu. Mimi niliamua nitende haki, ni nani naibianga? Na nikaamua niwakataze na maovu, wachana Kasongo. Simple and clear. Kwa hivyo ni juu yako, wachana Kasongo, ama hivyo uteseke duniani na uende jehanamu. Mambo ni mangapi? Na njano sikia hata Faruku akisema tunaabudu shetani, akasema ni slip tongue. Kwa nini hajasema tunaabudu Mungu? Kwa nini wewe unateleza uanguke kwa choo badala ya kuanguka mahali ambayo hakuna choo? Unaonekana uko na matatizo. That's the reality. Mimi nawaambianga mimi duniani si lazima niishi. Ile kitu niko sure 100% ni kifo. Niko na mke na watoto na si lazima tenekana na hao watoto mpaka niwaone wote wakiwa wamefaulu. Si lazima nione wajukuu wote wa dunia yangu. Lakini ninajua ile kitu niko, si lazima niwe tajiri. Lakini niko ile kitu niko sure 100%. Kama nilizaliwa nifanya nini? Na ndio nasema kwamba kila nafsi lazima ionje nini? Mauti. Na mimi niko ready kuonja mauti. Kwa hivyo hata Kasongo akisema atumane kitu yangu, hata nimekaa naye 60 years na hajawahi kunisaidia. Kwa hivyo hata hata umenisave. Namwambia asante, hata umenisave. Kwa hivyo sasa tuweke mambo reality. Wale watu ambaye wajielewi ni lazima tuwaeleze. Wakati Yesu Kristo alikuwa duniani, alisema neno moja. Alituma aulizwe swali moja. Akaulizwa, Bwana Yesu, wewe ndio Emmanuel tulikuwa tunasubiri. Akamwambia, nenda waambie Yohana Mbatizaji, vipofu wanaona, vipofu wanaona, wenye ukoma wanatakaswa, wenye walemavu wanatembea, na maskini wanatangaziwa nini? Ufalme wa mbinguni, ukombolewa. Na mimi nawatangazia kukombolewa. This time round is your time, young man. Wacheni hiyo ujinga. Huwezi kuwa kama tunatoka hapa hivi ati wewe ni kijana mdogo miaka 25 unataka ati Oburu akuongoze mtu ambaye ako 95 years ati chairman wa mayouth. How stupid you are. Ukiwaambia hivi mnasema Nganga is the problem of bunge la mwananchi. No. I'm telling you truth kwa sababu ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Ni ukweli. Aupingaye ukweli anapinga Mungu. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. It's your time now, young man. Kuna watu ambaye generation ambaye imekuwa problem. Our generation ilipigania katiba. Niliwaambia hapo hivi siku nyingine. Our generation ikapigania multi-party, tukafaulu. Watu wale ambao walifaulu walikuja kufuatilia inaitwa nini? Millennial. Hawa millennial nao akajifanya ni watu wa handout. Ukimpatia 200 na ndio hao unasikia wakisema sisi tuna support Kasongo tena. Kwani makosa iko wapi? Kwa sababu ni hiyo group ambayo ni ya watu wa handout. Hata ukimwambia nenda ukaandamana kwa shida zako, yeye mwenyewe ana enjoy, nimpatie shilingi 200 alalange hapo nje barabarani. That's how stupid ambaye yuko. Nadhania unaweza kuwa tutafuta watu wa klasi yako, kwa sababu wewe si kupenda kwako. Kama una akili, kama Mungu amekunyima akili, mimi ndio mzuri kuliko Mungu. Si hata watu wote wanaona mtu ni mjinga. Sasa nataka mimi nikuhurumie kuliko Mungu. Mungu akakunyima akili, mimi nikupatie yako. Uje si akili si uje atatakununulia. Sasa wewe utakaa hivyo tu mpaka kufa kwako. Kwa hivyo vumilia tu. Unajua mimi huwa nawaambia kwamba nakuja kudunga, kwa sababu si lazima watu wanipende, lakini ile kitu anaye niseme ukweli. Hakuna kitu kibaya kama kitu ambayo unaona ni mbaya. Kitabu ya Revelation 14:8. Ndio kasome kwenu kwa Biblia yako. Inasema, na nimeona malaika mwingine watatu amevaa katikati ya mbingu, akiwa na injili mpya kama iko na Nganga leo, akihubiri kwa wale wanaishia duniani, akiwaambia kwamba tokeni, tokeni wa apostoli, kwa maana imeanguka Babylon ile imekuwa ikiwanyanyasa kwa miaka yote. Tokeni, tokeni wa apostoli. Hiyo ni Biblia. Mpaka hii maji ya Nairobi River ikawa ni ya kuosha ngari. Hata ukitaka kunywa ungeweza kunywa. Wakati ambaye alikuwa Road and Public Works, nimewahi kuona akiwa amepatia jamaa akiwa pale Manzoni, only 2 months barabara hiyo imefika wapi? Imefika Kitui. Mpaka hapo namalizia. Namalizia mheshimiwa, utakuja hapo ongea mambo yako, haina shida. Sasa wakati haina shida, utaongea hata kama ni saa moja, haina shida. Tuko hapa. No one in Africa. Tuko hapa tu, kwani tunaenda wapi? Hii Kenya ni yetu, tunaenda wapi?
Tunasema one term.
Sasa hiyo nasema hivyo, unajua nilikuwa nataka kuelezea shetani huelezewa kwa kina watu waelewe. Ndio sababu naonanga tukielezea, kwa sababu hii ni injili mpya, tunawaelezea mpaka waelewe kwamba the devil of this country ni government of this country. Ndio waelewe. Ndio sababu nawaambia ukienda nyumbani elezea hata jirani, uelezee mpaka marafiki na watoto wako mpaka wanjukuu, waambie kwamba ukiona Ruto unaona shetani, ili watu waelewe, ili tuweze kusonga na kuelewana, tuelewe ni nini mbaya na yeye. Hebu tuelewane vizuri. Wakati ile ambaye nimeona hivyo, nimeona Michuki amefanya kazi, na kwa sababu yeye alikufa, tunamwambia Mungu amweke mahali pema. Wa pili alikuwa anaitwa George, kule alikuwa Minister of Education Magoha, ambaye alisukuma education ikanyoka. Watatu nimeona Matiang'i, na hiyo ndio namaliza naye. Wanachama, niruhusu tu nimalize na hiyo. Mimi on my side nimeangalia nikaona on my side ni kama the best next president anastahili kuwa Matiang'i. Tunakaa chini kwa sababu si ndio pia kura. Tunataka kuwaonyesha huyu jamaa kwamba anaweza enda anytime, hata akijaribu aenda leta waizi mpaka hata Waturkana na hata Wakamba na hata wale ambao anataka kuleta aweke hapo, lakini kulingana na ile wave tunakuja naye ni kwa hata aweke Sudi haina matatizo, tutaonana ana kwa ana, tutavaa ndawa moja mpaka aelewe kama si ni kina nani. Mungu awabariki na awape hekima. Hii mambo yote nimewapatia, mweke kwa akili.
Pigia mzee makofi.
Asanteni.